Allah anatupa picha halisi itakavyokuwa siku ya Kiyama baada ya watu kuanza kuhesabiwa. Tukitoka makaburini tunasimama kwenye uwanja mmoja kwa muda mrefu. Siku itakapoanza hisabu ndio yatajiri kama haya yaliyozungumzwa hapa. Wakishaingia peponi watu wa peponi, na wakaingia motoni watu wa motoni. Watu wa peponi watakuwa wana shauku ya kutaka kujikumbusha mambo kadhaa, kwa sababu yana mguso katika nafsi zao walioyapitia kwenye maisha mafupi ya duniani. Watakumbuka mitihani, changamoto zilizokuwepo baina yao na ndugu zao, kwamba mimi fulani alinipiga kwa sababu ya dini, fulani nilikuwa ninamkumbusha mambo ya kheri lakini alikuwa ananijibu fedhuli, fulani alikuwa ananifanyia hivi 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 hivi. Zinakuja zile kumbukumbu. Kwa hiyo aya ya 44 Allah anasema watu wa peponi watawauliza ndugu zao walioko motoni swali, sisi tumeyakuta yale yaliyotuahidi Mola wetu huku peponi, yapo kweli? Je, na nyinyi yale mlioahidiwa huko yapo? Watasema ndiyo, yapo bwana, kama tulivyoambiwa. Lakini itatoka kauli kwa msemaji, laana ya Allah iwe kwa madhalimu, madhalimu ambao duniani walikuwa ile dini ya Allah wanaigomea, wanawazuia watu wasiishi kwa mujibu wa dini yao, na dini siku zote walikuwa wanaitia kasoro ionekane ni mbaya. Hawa wanastahiki laana. Na walikuwa mambo ya akhera wakiambiwa wanayakataa, wanakataa kabisa, si kweli, hawaamini. Kwa hiyo kuna picha inajengeka katika akili, watu wa peponi watakuwa kwenye mazingira gani, watatamani kujua taarifa gani, wataziuliza na watajibiwa. Na hao wenye kuulizwa nao watakuwa na mawasiliano ya wazi, live communication. Kumetajwa watu wa motoni na watu wa peponi. Wa bainahuma hijabun, baina ya watu wa makundi haya mawili kutakuwa kuna kizuizi. Hijabun ni kizuizi. Wa ala al-a'rafi rijalun, na kutakuwa na sehemu ya mwiniko juu yake kuna watu. Taswira ya hapo ni kwamba hii conversation kati ya watu wa peponi na wa motoni ni ya muda mrefu. Mtu akishafika tu peponi atakuwa na shauku ya kutaka kujua habari za ndugu na jamaa zake, na pengine na wao watakuwa wameshafika motoni. Kwa hiyo wataanza kuhojiana. Lakini zoezi la hisabu sio la muda mfupi, itachukua muda mrefu. Wengine wako mauqiful qiyama, wanahukumiwa, na anayemaliza kusomewa mashtaka yake yakamtia hatiani, anashika njia ya motoni, anakwenda zake motoni. Na kwa atakayekuwa kafanya vizuri, mema yake yakamwokoa, akisomewa hukumu yake, wewe umefaulu, nenda zako peponi, anashika njia ya peponi. Hiyo hijabu iko baina ya hizo njia mbili. Wanaoenda motoni wakishaondoka mauqiful qiyama hawaonani tena na watu, zaidi wataonana na watu wanaofanana nao huko motoni. Na watakaoshika njia ya peponi, hiyo njia kwao itakuwa ni yao tu, hawataonana na watu wengine. Lakini njia ya watu wa motoni na njia ya watu wa peponi, katikati yake ndo patakuwa pameweka hiyo Arafu, uwanja mpana huko huku, Njia ya kulia ya watu wa peponi na ya kushoto ya watu wa motoni. Baina ya hizo njia mbili ndo kuna huo ukuta unaoitwa Araf. Kwa hiyo mtu hisabu zake zitakapokuwa zimekaa sawa kwenye mizani, anapandishwa hapo juu kwanza, shauri lake litazingatiwa baadaye. Wale ambao wakihukumiwa, huyu wa motoni moja kwa moja anaenda zake motoni, huyu wa peponi moja kwa moja anaenda zake peponi. Tulisoma pia hawa watu wa Araf waliowekwa hapo juu, wa ala al-arafi rijalun, juu ya huo ukuta pana watu, wamewekwa watu, yaarifuna kullam bisimahum, wanawajua kila watu wanaopita chini yao kwa alama zao. Upande huu wakiangalia wanapita watu wa kheri, alama zao ni za kheri. Upande huu wanapita watu wa shari. Wao wako juu, wanawaona watu wa pande zote mbili, hao wanaenda peponi, hao wanaenda motoni. Wanadau ashabal janna, hao walioko juu watakuwa mara nyingi wanaangalia upande rehemu. Maana kama ni maisha mazuri tunastahiki sisi wasomi, watawala, viongozi, watu wenye uchumi mzuri, matajiri. Sasa peponi pia waende wale vihande, wale masikini, watumwa watumwa pia waende peponi. Hichi kitu kwa mtu mwenye kibri huwa hakiingii akilini mwake. Kuambiwa mtu akimtii Allah ataenda peponi, haingii. Anaona anastahiki maisha mazuri ni yule ambaye tangu hapa duniani ana maisha mazuri. Sasa kibri kilikuwa kinawasukuma kuwadharau watu wanaoshika dini, wakawa wanamuogopa Mola wao, wanafanya kwa mujibu wa taa, kumtii Mola wao. Wao wanawadharau, wanasema wanajisumbua bure. Kama kuna neema tunakokwenda, basi neema hiyo ni yetu, hawa si watu wa kuneemeshwa. Kwa hiyo watu wa Arafu watawakumbusha watu hao, ahaulai alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu birahma, nyinyi na kiburi chenu, hawa watu wanaoenda peponi sasa hivi, nyie mlikuwa mnaapa duniani kwamba hawa Allah hawezi kuwapa rehema. Udkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tahzanun. Haya maneno wanayasema watu walioko kwenye muinuko, kuwashangilia watu wanaoenda peponi. Udkhulul jannata, haya ndugu zetu, ingieni peponi. La khawfun alaykum wala antum tahzanun, hakuna litakalowapa hofu huko wala hakuna litakalowapa huzuni. Yani wanachangamkia tenda ya kutengeneza mazingira wasamehewe, wanawashabikia watu wa kheri wanaoenda peponi na wanawananga watu wa shari wanaoenda motoni. Kwa hiyo leo tunaondokea aya hiyo, wanada ashabu nari. Hii pia tulisoma, wanada ashabu nari ashabal janna. Tunaondokea kwenye aya ya 48 hapo. Wanada ashabul a'rafi rijalan, watu walioko kwenye muinuko watawasemesha watu. Nada maana yake ni sauti, unaongea kwa sauti. Almunada ni kuongea kwa sauti. Munaja, najwa ni kuongea kwa kunong'ona siri. Kwa hiyo watapaza sauti zao watu walioko huko juu ili wasikie walioko masafa kidogo ya mbali, katika wale watu wanaoenda njia zote mbili, za motoni na za peponi. Wanada ashabul a'rafi, watapaza sauti watu walioko kwenye muinuko, rijalan, kuwaita watu au kuwasemesha watu, yaarifunahum bisimahum, watu ambao watakuwa wanawafahamu kwa alama zao. Kwenye Suratu Rahmani Allah amesema, fayaumaidhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan, siku ya Kiyama haulizwi yoyote mtahiniwa Si jini wala binadamu haulizwi kuhusu makosa yake. Huko hakuna tume za utafiti wala vikosi vya upelelezi wala kuchukua maelezo ya muhusika, hakuna. Vitu vyote vishakamilishwa tangu mwenyewe uko duniani. Kwa hivyo watu watajulikana akhera kwa alama zao. Huyu alikuwa anaswali sana, huyu alikuwa kaondoka duniani na sifa ya kufunga, ni mfungaji, huyu alikuwa muuaji, huyu alikuwa hivi. Kila mtu ana alama inayomdefine huyu ni nani. Kwa hiyo hawa watu walioko juu ya muinuko watakuwa wanawafahamu watu wote wanaopita pale kwa alama zao, hata kama hawawafahamu kwamba ni watu ndugu zao walikuwa wako pamoja, lakini wanawafahamu ni waja wa Allah walioenda duniani wakafanya makosa kadha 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 kadha. Yaani maana yake nada ashabul a'rafi rijalan min ahli nari, watu walioko kwenye muinuko watawapazia sauti watu miongoni mwa wanaoenda motoni. Wa hum ruasaul kafara, hawa ni wale viongozi makafiri. Duniani walikuwa na maisha mazuri, wamewaongoza wengine kama ilivyozungumzwa huko juu, yasudduna an sabilillahi wa yabghuna iwaja. Wao wako juu, hawakukaa kwenye ule uhusika kwamba wao ni watu wa kuabudu hapa duniani. Wao wenyewe walikaa katika nafasi ya kwamba ni waabudiwa, waabudiwe na watu, wanawahalalishia, wanawaharamishia kinyume na ridhaa ya Allah, wanawaamrisha, wanawakataza kinyume na amri na makatazo ya Allah. Kwa hiyo na wao walifanya dini wakaiacha dini ya Allah. Kwa hiyo wakawazuia watu wasiitekeleze dini ya Allah, watekeleze dini ya wao. Walioko juu watawasemesha watu hawa na watakuwa wanawatambua kwa alama zao, akina Firauni hao Namrud bin Kanaani na wengineo, ambao wengine walithubutu kujiita wao ni miungu katika zama zao, waabudiwe na watu wao. Kwa hiyo walioko juu watawaona hawa watu wa aina hiyo walikuwa duniani viongozi, lakini hawakuongoza kwa mwongozo wa Allah, wala wao hawakutaka kumwabudu huyo Allah. Watawaona wanapita pale kuelekea motoni. Qalu, ashabul arafi watasema, ma aghna ankum jam'ukum, ule mkusanyo wa vikosi vyenu, tume mbalimbali, idara zote na wizara, mfumo wenu mzima wa kiutawala haukuwasaidia chochote. Mlikuwa wengi, mmejiimarisha vizuri duniani, mlikuwa mna nguvu, lakini ma aghna ankum jam'ukum, ule umoja na wingi wenu haukuwasaidia chochote. Wama kuntum tastakbirun, na ile kuwa kwenu na kiburi pia haikuwasaidia. Tabia yenu ya kibri pia leo haikuwasaidia chochote. Maana yake kama kwamba wanawaambia, na siku hiyo hakuna atakayetumwa, mkamate yule ananijibu jeuri. Hapana, huna nguvu hiyo tena. Kwa hiyo mtu anakwambia tu ukweli. Ayu shay'in nafa'akum jam'ukum lilmali, kitu gani kilichowasaidia katika kule kukusanya kwenu mali? Wastikbarikum anil imani, na mmepata faida gani ya kule kuwa na kibri mkaikataa imani ya kumwamini Mola wenu? Walistifhamu litawbikh, wanawauliza suala la kuwabeza. Duniani mlikuwa mna kibri na duniani mliwekeza sana katika kukusanya mali ili nyinyi ndo muwe matajiri, lakini leo utajiri hauna maana yoyote, madaraka pia leo hayasaidii kitu. Ndo maana yake. Ukusanyaji wenu wa vile mlivyovikusanya haukusaidini kitu. Nguvu mliokuwa nayo leo haipo tena, haina msaada kwenu.
Mali mliyokuwa nayo pia leo haipo, haiwasaidii. Sasa watawauliza, ahaulai alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu birahma, nyinyi kule duniani mlipokuwa na kiburi chenu, si mliapa kuhusu watu walioshika dini, mkasema watu wa dini hawana chochote watakachokipata, wanajisumbua tu. Ahaulai, hivi ni watu hawa ambao wanawaelekeza kwenye wale wanaopita njia kwenda peponi. Ahaulai, hivi watu hawa, aksamtum, nyinyi muliapa kule duniani, la yanaluhumullahu birahma, mkasema hawa Allah hatawapatia rehema yoyote, wanajisumbua tu. Kama tunakokwenda kuna maisha hayo pia yatakuwa ni maisha yetu, sisi ndo tunastahiki kuishi vizuri. Wanamaanisha kusema ahaulai lmuminuna dhuafa, si mnawaona hawa waumini madhaifu duniani walikuwa watumwa watumwa, watu mafakiri, masikini, hawana maisha. Si mnawaona hawa alladhina, hawa ni watu ambao kuntum fi dunya taskharuna minhum, nyinyi duniani mlikuwa mnawakejeli, mnawadharau. Watahlifuna, na mlikuwa mnakula yamini, munaapa anna Allaha la yudkhiluhumul janna, Allah hawezi kuingiza peponi watu kama hawa. Duniani penyewe tu wanalala njaa, hata akili ya kutafuta chakula hana. Hiyo pepo ya Allah yenye thamani ndio ikaingiwe na watu kama hawa hawa, wanyonge, maskini, watumwa. Kwa hiyo wao wanaona hata wakajitahidi kumwabudu huyo Mungu, juhudi yao ya ibada haiwasaidii chochote. Na hao walioko kwenye muinuko si walikuwa watu wa baina baina, wanayajua mambo ya watu wa upande mmoja na pia wanayajua mambo ya watu wa upande wa pili. Msikitini yupo na kanisani anakwenda, ndio maana mahesabu yakakaa sawa sawa, lakini bado ana tamaa, anawasuta watu waliokuwa na kibri, kuambia watu kama hawa, nyie si mliapa kwamba Allah hawezi kuwarehemu? Walistifhamu istifhamun taqrir wa tawbikh, suala wanalouliza watu wa Araf kuwauliza wakubwa ambao siku hiyo si wakubwa tena, ni suala la kutaka wafahamu kosa lao. Nyinyi mlikosea duniani, mlikuwa na kibri, na kibri ni tabia ya Allah, mlimnyang'anya sifa yake. Na pia wanauliza suala la kuwabeza, wanajua leo wako katika hatari na hawawezi kuchomoka. Washamatatin ni suala la kuwasaliti, kuwachongea. Yubikhunahum bidhalik, watu walioko juu watakuwa wanawabeza watu wanaoenda motoni, hali ya kuwa duniani walikuwa wana nafasi za kutosha za kuwapeleka peponi, wakakataa kuzitumia. Kama mali walikuwa nayo, mali haikuwawezesha kwenda peponi, haikuwapatisha radhi ya Allah. Afya walikuwa nayo kwa sababu hawakuwa wakiumwa ovyo ovyo, lakini hawakuitumia afya yao kumwabudu aliyewaumba na kuwapa hiyo afya. Walikuwa na nafasi ya uongozi, kama wangeamrisha mema wakakataza mabaya, yakasimama yale anayoyataka Allah, wangelikaa pepo ya daraja la kwanza Firdausi. Lakini ndo kwanza walikuwa na mwongozo mwingine sio wa Allah. Watakuja kuzodolewa siku hiyo. Nyie hawa waliposhika dini mliwabeza, mkawaambia hawa hawana watakachopata kwa Allah. Sasa watu wa Araf watamalizia maneno yao kwa kusema maneno ya kuwapa moyo wanaoenda peponi, udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Ndugu zetu we, nyinyi ingieni peponi. Hawa walikuwa wanakataa hamwendi peponi, nendeni peponi. La khawfun alaikum, hapana hofu juu yenu, wala antum tahzanun, wala hamtahuzunika. Yani huko ndo kuna maisha ya furaha ya milele.
Mmefanikiwa, nendeni kaenjoyini maisha. Yani yakuluna lilmu'minina, walioko juu wale ambao mashtaka yao hayajamalizwa watakuwa wanawashangilia waumini, wanawaambia waumini udkhulul jannata, ingieni peponi. Raghima unuful kafirin, wachukie, wadhalilike, waumbuke makafiri. Walikuwa wanakukatalieni nyinyi, hata mkajitahidi hamwendi peponi. Leo ndo mshawaacha hao wanaelekea motoni, nyinyi mnaenda zenu peponi. Kwa hiyo nendeni peponi, ingieni peponi. Wazidi kuchukia, wazidi kukasirika watu ambao duniani waliishi na ukafiri. Aliyowajibishiwa mu'min ni wajibu kwa yoyote, hata kama atakuwa ni mheshimiwa. Wewe si Muislamu. Kwa hiyo amri zote walizoamrishwa Waislamu zinakuhusu: kuamrisha mema, kukataza mabaya, kuabudu, kuacha maasi na vitu vinginevyo. Wewe ukajiona kama una dini yako nyingine nzuri zaidi kuliko ya Allah. Kwa hiyo maneno haya yanauma, lakini hayana budi, wataambiwa. Nyinyi waliokuambieni hamwendi peponi, nendeni peponi, na huku wanawaona wakasirike. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni Ulusi, hadha min kalami ashabi al-a'rafi. Maneno ya kumalizia aya ni maneno yanayotokana na wale watu wa Araf kule juu, yani wanawafagilia kweli kweli watu wa peponi, tamaa ya kwamba na wao waunganishwe nao, Allah awasamehe makosa yao waende peponi. Yaquluna li ahli aljannati, watu wa mnyanyukoni kule watakuwa wanawaambia watu wanaoenda peponi, almusharu ilaihim, ambao wameashiriwa, watawaambia dumu fil jannati ghairi khaifin, ndugu zetu nendeni mkakae milele peponi na mtakaa maisha yote ya milele bila ya woga, hakutotokea jambo lolote la kuwatisha. Wala mahzunin, na maisha yote mtakayoishi peponi hamtopatwa na jambo la kuwapa huzuni. Huko kuna maisha ya fahari mazuri ya milele. Ala akmali suwarin wa atami karama, mnaenda kukaa ala akmali sururin, mnaenda kuishi maisha yenye furaha iliyokamilika. Peponi mnaishi maisha yenye furaha iliyokamilika, maana yake haiingiliwi kati na maudhi ya aina yoyote, ni furaha kuendelea. Wa atammi karama, na maisha ya peponi ni maisha ya karama, yani ni maisha wanaoishi waheshimiwa, watu wenye hadhi ya juu ya maisha ndo wanaishi watu wa peponi. Ashabul Arafi wanawaambia watu wanaoenda peponi baada ya kuwasuta wale watu waliokuwa duniani wana nafasi ya kutosha ya kufanya kheri ili waende peponi, lakini wakakataa kuitumia. Wanada ashabu nari, aya inayofuata Allah anasema wataita watu wa motoni, ashabal jannati, kuwaita watu wa peponi. Aya 44 ile, watu wa peponi ndo waliwaita watu wa motoni, wakaongea nao. Hii hapa watu wa motoni sasa ndo watawaita watu wa peponi waongee nao. Sasa hawa watu wa motoni sio kwamba anajiitia tu ovyo ovyo hivyo. Mtu motoni anamwita mtu wake aliyoko peponi anayemjua, kama ambavyo mtu wa peponi anamuita jamaa yake aliyeko motoni anayemjua, maana ndo ana access ya kumuuliza na wanafahamiana historia yao. Inawezekana mtu wa peponi akawa na hamu ya kumuona ndugu yake, hamuoni peponi, hayupo. Ataambiwa kama unataka kumuona tutakuonyesha yule pale. Kwa hiyo kama ana maswali yake atamuuliza maswali yote, na wataitumia fursa hiyo hiyo watu wa motoni nao wakiwaona ndugu zao walioko peponi watawaambia wanaotaka kuwaambia.
Sasa kama baba alikuwa ni mtu mwema, mwanawe kayakoroga, kafa kafiri, akishaingizwa motoni, mtoto yule akimwona baba yake atapapatika kumuomba. Kama mume alikuwa ni mtu wa kheri, mkewe akawa hakufata utaratibu akaenda motoni, akimuona atataka kumuomba. Ndugu kamuona kaka yake, akishamuona atataka kutumia fursa hiyo kumuomba. Itakuwa ndo kama hivyo. Ni katika jumla ya adhabu ndogo ndogo za akhera. Wanada ashabu nari ashaba aljanna, watu wa motoni watawaita watu wa peponi ili wawaombe. Wanawaomba nini? An afidhu alaina min almai au mimma razakakumullah, ndugu zetu tugaieni kidogo maji, huku sisi tuliko tuna shida ya maji, hatuna maji ya kunywa. Wenzetu mnakunywa maji mazuri. Afidhu, tunyunyizieni, tumwagieni, turushieni maji ya kunywa tunataka. Au mimma razakakumullah, au hivyo vyakula ambavyo Allah amewaruzuku. Wenzetu mnakula, si hatuna chakula huku ujue. Anaomba chakula na maji. Anaomba maji kwa sababu kule ana kiu, na anaomba chakula kwa sababu kule laisa lahum taamun illa min dhari'in. Na wengine wanaambiwa laisa walaisa lahum taamun wala taamun illa min ghislin. Kwa hiyo ana chakula cha aina moja tu, tena kibaya. Sasa akipata fursa kuwaona watu peponi wanaishije, ataomba mtu. Yaani maana yake yukhbiru taala, antukhabarisha Allah mtukufu anil muhawarati baina ahli nari wa ahli aljanna, hiwar, mazungumzo, conversation itakayofanyika baina ya watu wa motoni na watu wa peponi. Allah anatupa ile picha, mambo yatakuwa hivi. Ni far distance, masafa marefu, lakini kutakuwa na mawasiliano mazuri tu, tena ya kuonana na kusikiana, mnaongea na huku mnaonana. Zama hizo Qur'ani inashuka, watu jambo hili walikuwa wanaliona uongo, lakini nyie watu wa siku hizi hakuna atakayebisha hili swala kuwa linawezekana, au kuna mtu hakubali. Sasa hivi kuongea na mtu aliyoko mbali na unamuona, mkacheka, pakulia, mkalizana. Kwa hiyo Allah anatuambia hili jambo litakuwa lipo, wataonana watu wa motoni na wa peponi, na wataongea, wataombana. Kutakuwa na hiwar, mazungumzo baina ya watu wa motoni na watu wa peponi. Baada an istaqarra bikullin min alfariqaini alqarar, baada ya kila moja kati ya makundi haya mawili kufika mahala pake, wa peponi keshafika peponi na wa motoni keshafika motoni. Watmaannat bihi dar, kafika mahala pake na anaambiwa hapa ndo makazi yako ya kudumu, tulia hapo. Kwa hiyo kila mmoja yuko kwake, wanaongea. Wa anistighathatihim bihim inda nuzuli adhimi albala, watu wa motoni wakipata fursa ya kuwaona ndugu zao walioko peponi, watawaomba msaada angalau wa maji. Wataomba maji wapoze kiu zao, maji mazuri baridi matamu na salama. Inda nuzuli adhimi albalai min shiddati alatshi waljui, balaa ya motoni ikatakapokuwa kubwa kwao imewazidi kwa ukali wa njaa, na kule wenzao wanawaona wako kwenye neema, wana vyakula vya kutosha havishi, na wana vinywaji vya kutosha vya aina mbalimbali. Watatamani na wataomba.
Wal maana, na maana ya aya hii, yunadunahum yawma alqiyamati, watu wa motoni watawaita ndugu zao walioko peponi siku ya Kiyama, aghithuna bishaiin, wawaambie tusaidieni chochote, minal mai, katika maji ya kunywa, tusaidieni kiasi chochote cha maji ya kunywa, linuskina bihi hararata nari, ili tupoze kidogo joto la moto, wal atashi, na kiu kubwa iliyotushika. Tukinywa maji hayo kidogo tutajisikia nafuu, tugaieni maji. Au mimma razakakumullahu, au tugaieni katika riziki alizowaruzuku Allah, min ghairihi, katika riziki nyingine zisizokuwa maji. Muna vinywaji vingi huko, hata kama hamkutupa maji, tupeni vinywaji vingine. Yani wewe ukapewe salsabili, zanjabili, au ukapewe asali au juisi, haikuhusu. Tugaieni maji au chochote katika alivyowaruzuku Allah, min al-ashriba, katika vinywaji vya huko. Faqad qatalna al-atash, kwa hakika kiu imeshatuua, kiu inatuua. Lakini hakuna kufa motoni, adhabu ndiyo zipo. Na Allah amesema wasifu wa mtu aliyoko motoni, wayatihi almautu min kulli makanin wama huwa bimayitin wa min waraihi adhabun ghaliz. Ukimuona mtu wa motoni utamuona na ishara zote za mtu anayetaka kukata roho. Yatihi almautu min kulli makani, ishara zote, alama zote za mtu anayetaka kufa ndo anaishi nazo mtu motoni. Utasema huyu sasa hivi halafu atatutoka, lakini hafi. Wa min waraihi adhabun ghalidh, kitakachomkabili kule ni adhabu ngumu tu ya milele. Sasa wataomba msaada wa maji au chenginecho chochote katika riziki alizowaruzuku Allah watu wa peponi, ili wapunguze makali ya adhabu walionayo ya njaa, joto na kiu. Sikiliza jawabu watakayojibu watu wa peponi. Qalu, watu wa peponi walioombwa watasema, inna Allaha haramahuma ala alkafirin, hivi mnavyoviomba haiwezekani. Allah ameharamisha vitu vya huku kwa makafiri. Mtu kaingia peponi kwa sababu duniani kajitahidi kuogopa haramu, kajitahidi kuacha kutii amri, kajitahidi kumwogopa Mola wake huku duniani mpaka akafuzu kwenda peponi. Wewe unamtegemea aje avunje tena akhalifu amri kule akhera, afanye kosa kule tena hakuna makosa. Kwa hiyo utaomba na unamuomba mtu wako wa karibu ambaye kwa duniani hawezi akakuacha mkono, lakini kwa kule hatakuwa na jawabu nyingine ya kukujibu isipokuwa hii: inna Allaha haramahuma, Allah ameviharamisha hivyo vitu viwili mnavyoviomba. Vitu vya huku vimeharamishwa ala alkafirin, kwa makafiri. Hawaruhusiwi makafiri kutumia vitu vya huku. Kwa hiyo hata mkiomba miaka 70 maombi hayo hayawezi kutekelezwa na sisi. Yani munia alkafirina sharabu aljannati wa taamuha, wamekatazwa makafiri vinywaji vya peponi na vyakula vyake. Vyakula vya huku ni vya watu wa huku tu, na vinywaji vya huku ni vya watu wa huku tu. Hatuna uwezo wa kukupeni. Qala Ibn Abbas, habrul umma Abdullah ibn Abbas amesema, yunadi rajulu akhahu, watakapoonanishwa mtu atamwita ndugu yake. Inawezekana baba mmoja mama mmoja, na waliishi duniani kwa shida na raha na kusaidiana mpaka kila mmoja umri wake ukesha akahitimisha maisha. Lakini mmoja akajitahidi kufanya vizuri, Mmoja kazembea, kaloea dunia mpaka kaondoka na dunia yake. Na hapa si kama halinganiwi, aambia bwana wewe ndo Mungu kesha kujalia, mimi sijaitwa bado. Iko siku na mimi nikaja nikaingia mambo hayo, nitakushinda wewe ulioanza siku nyingi. Na haifiki hiyo siku mpaka anakufa na mambo yake. Siku hiyo atakuja kuomba msaada. Mtu aliyeko motoni atamuomba kule peponi ndugu yake, yaani ni mtu ambaye kwake yeye ni muhimu, ana hakika hawezi kumkatalia. Wa abahu, na atamuomba baba yake mzazi. Kama baba ni mtu wa kheri kaenda peponi, mtoto kayaharibu, baba jitihada imekwisha, mtoto hakusikia mpaka kafa vibaya. Siku hiyo akimuona atamuomba msaada, lakini haitowezekana kusaidiwa. Fayaqulu, mtu wa motoni atasema kumwambia mtu wake aliyeko peponi, qad ihtaraktu, mwenzio nishaungua sana, niko motoni huku. Faafidh alayya min alma, hebu nirushie kidogo maji, nisaidie maji. Anayaletaje? Ataanza anza vipi? Maana hata jela, si mnaona ukaguzi wa jela ulivyo. Ruhusiwi kumpa pesa umabusu. Pesa nipe mimi inawekwa hapa, akihitaji kutumia atakuja. Unaona bwana, hukai na pesa, hutakiwi uvute sigara, bange hairuhusiwi, chakula chenyewe anayekileta ambiwa onja, alimradi mashaka, uangalizi mkubwa. Sasa binadamu wanajitahidi kwa kiasi chao hivyo. Je, huko kwa hala ambako hakufanywi makosa wala hakuna watu wanaopendeleana kwamba huyu ninampendelea nitamsaidia, umeharibu ndo umeharibu mwenyewe tu. Kwa hiyo mtu atamuomba mtu wake wa karibu baada ya kuonanishwa, na atamtaka msaada wa jambo muhimu sana kwa shida alionayo. Fayuqalu lahum, lakini waombaji hawa wa motoni wataambiwa ajibuhum, wale watu wa peponi wanaoombwa. Maana kwanza kama watanyamaza kimya hivi hawana jawabu, lakini fayuqalu lahum, wataambiwa wale watu wa peponi, ajibuhum, wajibuni au ndugu zenu wanaokuombeni. Fayaquluna, watu wa peponi watasema, inna Allaha harramahuma ala alkafirin, vitu mnavyoviomba Allah amewaharamishia makafiri. Nyinyi mliona ukafiri ni dili mpaka mmekufa nao. Sasa hayo maamuzi yaliyotoka ndo stahili yenu, hivi vingine mnavyodai si halali kwenu. Inna Allaha harramahuma ala alkafirin, Allah ameharamisha vitu hivyo viwili mlivyoviomba. Maana hawaombi pesa hivyo wala godoro la kulalia, wanaomba msosi na maji mazuri ya kunywa. Kwa hiyo maji na chakula cha peponi vimeharamishwa vitu hivyo kwa makafiri.